Ebane, katika story kubwa ambazo nimekuandalia leo kwenye E-News ya EastAfricaTV, naanza na Mwana FA. Unakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tuna topic kuhusu kuendelea kutoa ushirikiano, kuendelea kusupport, kuendelea kutoa promo kwa muziki na kazi za sanaa za wasanii wa kongwe kwenye Bongo Flava. Tukasema kwamba kazi zao zina mapungufu mengi sana. Wengi wao hawataki kubadilika, lakini bado wanalalamika kwamba hawapewi promo na attention za kutosha. Tumezungumza na Mwana FA ambaye ni miongoni mwa wasanii wakongwe kwenye muziki wa rap na hip hop Tanzania. Yeye anasema kazi za wasanii wakongwe zina mapungufu, wengi hawajui kuimba, lakini bado wanalalamika kwenye media.
Miluzi mingi na kubwa la mbwa spotei, mipango ya miaka chungu nzima na dira unitoi, yanaitika kijisikia maisha usiyavalie kikoi, na sio lazima yakubali, kwani unadai subira.
Unatoa ngoma kila siku mpaka mtu akisikia umetoa ngoma, si hata wiki iliyopita alitoa, au unafanya show kila siku mpaka mtu unaweza kuwa unaimba nyumba ya pili kwao, yeye anawasha TV aangalie vitu vingine. So idea ndo hiyo, kufanya kuwe na scarcity ya kuwafanya watu watake kusikia, watu watake kukuona. Yeah.
Kwa mantikio unategemea zaidi mshahara wako wa kiofisi, sio mziki.
Vitu vingi vya kufanya, vitu vingi vya kufanya, biashara zinafanyika. Mi nalipwa mshahara na Fine by Falsafa saizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingi vinafanyika, sio lazima watu wawe wametoa mziki ili kulipwa. Hata ringback tones zinaweza kukulipa, YouTube wanaweza kukulipa, unaweza ukasurvive muda mrefu bila hata kuwa na mziki mpya nje. Kama msanii mchanga aliyeanza kutoa wimbo, wimbo wake wa kwanza umetoka mwezi uliopita au wiki iliyopita, katoa ngoma kali kuliko mtu aliyefanya mziki kwa miaka 15, wimbo mkali ndo unatakiwa upigwe. Kwa hiyo haijalishi ameufanya nani. And vice versa is true. Kama msanii wa muda mrefu ametoa wimbo mkali kuliko msanii mpya, wimbo mkali ndo unatakiwa upigwe, ambao kwa hapa itakuwa wa msanii aliyekaa kwenye game kwa muda mrefu. So yani sioni namna ambayo unaweza ukaiweka. Nafikiri kinachoongea ni mziki, upi mzuri, upi sio.
Umeshawahi kuona, umeshaona kwa maana kwamba msanii mkongwe wa zamani ametoa track kwa kipindi hichi na akijakidhi vigezo na watu wakapuuzia?
Yeah, nimeona sana. Yani, tena liko sana, linatokea sana. Na tunafanya makosa ya kudhani kwamba majina na kukaa kwetu kwenye mziki kwa muda mrefu kunaweza kukasaidia badala ya kudili na mziki. Again, ndo kitu hichi hichi nilichokuwa nakwambia kwenye swali lililopita kwamba kinachomata ni mziki. Haijalishi umekaa East Africa ulikuwepo toka kuna jengo moja sijui la kule ama mengine hayapo, nusu ya wafanyakazi au robo tatu hawakuwapo hapa, unajua watu wengine fulani alifanya mi ndo nani, haijalishi. Una mziki mzuri, mziki wako unapigika, that's it. Kwa hiyo nafikiri tunapokwama ni hapo. Alafu shida yetu kubwa ni kutokubali kwamba kuna tatizo na tatizo liko kwetu, tunawasingizia watu wengine. Kuna msanii mmoja siwezi kusema jina hapa, sitataka matatizo na watu, lakini niliona interview yake moja anasema kwamba bwana anabaniwa. Na nakumbuka yani msanii alilia enzi yake babu, ndo hiyo enzi ambayo sisi tunatoka, alilia ile mbaya, yani ngoma zake zililia ile mbaya
Ilikuwa akisikika mara kwa mara.
noma, alafu mziki wake ukaharibika somewhere katikati. Sasa alivyosema anabaniwa juzi juzi tu mwaka jana nafikiri, mimi nikaenda kutafuta hiyo ngoma yake ambayo ametoa, anasema imebanwa. Mimi kama mshabiki wa mziki nilikuwa disappointed. Na najuana naye, sio rafiki yangu hivyo, lakini ni mtu najuana naye, tuko sawa, yani tunajuana nini nini hivyo. Lakini mimi nilikuwa disappointed mwenyewe, nikafikiri kwamba tatizo la ndugu yangu sio kubaniwa, ni kwamba haamini kama hajafanya mziki sawa sawa.
Nani? Kiuchifu au nani?
Rogo
Unasema?
Umerogwa
Nauliza ni Kiuchifu nani ambaye alikuwa analalama na ana kazi mbovu.
Nakwambia umerogwa. Si nikwambia toka mwanzo hapo kwamba siwezi kujibu. Vipi bwana?
Kwa Mungu hakuna majungu, mina Mungu waendelea tu, waendelea tu. Kwa Mungu hakuna majungu, mina Mungu.